Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN leo wikendi. Kama ilivyo ada kila Jumamosi tunakupakulia makala maalum ya Tembea Kenya, na hii leo basi itakuwa tunazuru eneo la Athi River katika mkahawa wa Last Village. Lako mtazamaji ni kutulia tuli na kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Mie kwa jina ni Frida Mwaka, mfasiri wa lugha ishara ni Meresha Owiti. Tuanze na vidokezo.
Kama wananchi watukufu, ni kwamba kunapotokea ajali mahali, basi ni jukumu la serikali kuchunguza nini kilisababisha hiyo.
Watu watatu wafariki na wengine kujeruhiwa vibaya baada ya kuporomokewa na mgodi katika eneo la Kasigau, kaunti ya Taita Taveta.
Na maaskari wamefika hapo wamewachukua, sasa wamepelekwa upande ya Gatundu Police Post.
Watu watatu wapatikana wameuawa huko Gatundu siku chache baada ya waziri wa usalama kuzuru eneo hilo.
Wewe mkasa inatokea ndio unaanza kukimbia kufunga mashule. Wakati hiyo mkasa haijatokea, wewe na wafanyikazi wako Bwana Magoha mlikuwa wapi?
Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale awalaumu viongozi katika wizara ya elimu kwa kutowajibika kutokana na mikasa shuleni. Na katika Tembea Kenya tutakuwa Athi River katika mkahawa wa Last Village maeneo ya Athi River. Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwa taarifa kamili. Tukianza na taarifa ya tanzia ni kwamba watu watatu wamefariki na wengine wanne kujeruhiwa vibaya kwenye mkasa wa machimbo eneo la Kasigau, kaunti ya Taita Taveta. Ajali hiyo iliyotokea asubuhi ya kuamkia leo ilisababisha kufungwa kwa kambi hiyo ya migodi. Kwingineko, wakazi wa mtaa wa mabanda wa Kibagare eneo la Mathare wamebaki wakikadiria hasara baada ya moto kuchoma makao yao. Chanzo cha moto huo uliozuka Jumamosi asubuhi haujabainika kufikia sasa. Mwanahabari wetu Mary Muoki na taarifa hiyo.
Ni ndani mwa machimbo haya ya migodi ya Kasigau ambapo wanaume watatu walikata roho baada ya kuta za migodi hii kuporomoka. Akithibitisha tukio hilo, naibu kamishna wa kaunti Joseph Mutile aliamrisha kusitishwa kwa shughuli zote kwenye migodi hiyo. Mwanajiolojia wa migodi David Irungu aliwaonya wenyeji dhidi ya kuchimba migodi pasi na leseni zifaazo.
Na si eti kwamba janga hili limetokea sehemu hili ati limeanza hapa. Ni sehemu nyingi sana ziko na landslide. Hata sehemu za machimbo ya mchanga, machimbo ya miamba za kujenga huwa yanaporomoka.
Ninaomba ya kwamba tuweze kufuata pia mikakati kulingana na vile sheria ya mining inasema. Hapo nitasisitiza kabisa because at the end of the day ni lazima tufuate sheria.
Hapa mjini Nairobi, wakazi wa kitongoji cha Kibagare waliachwa bila makao baada ya moto mkuu ulioteketeza nyumba zao. Wazimamoto walikabiliana na moto huo kwa zaidi ya saa 1 huku waathirika wakitazama wasijue la kufanya.
Sina mbele na nyuma, of course. Mi sina hata mtu wa ukoo peke yake Nairobi. Niko tu hivi na bibi na mtoto. Na hawa tu majirani, na pia majirani wenyewe pia washachomekewa pia. Sasa no otherwise niko tu hivi, niko hivi. Sina pa kuenda ama cha kufanya sina, juu kila kitu imeungua. Hakuna otherwise, na sina hata shilingi moja kwa mfuko saa hii, mwisho wa mwezi bado.
Inakisiwa kuwa moto huo ulianza kwenye nyumba ya jirani yake ya Stari kabla ya kusambaa kwa kasi iliyowashinda nguvu wenyeji waliojaribu kuuzima. Na japo hakukuwa na majeruhi wowote, mali ya thamani isiyojulikana iliteketea kwenye mkasa huo. Mary Muoki, KTN News.